Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ukhliqa al-khatim lima sabaqa an-nasirul haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, uhayikum bi tahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anul Karim, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin, kumbushaneni, hakika ya ukumbusho utawafaa baadhi ya waumini. Leo ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni Waislamu, vijana wenzangu wa Kiislamu, baba zangu wa Kiislamu, wazee wangu wa Kiislamu na hata pia wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni faida hii ambayo tunaizungumza. Yoyote atakayechukua faida hii na akaifanyia kazi, huenda ikaenda kumnufaisha. Qur'ani imetuambia kwamba kumbushaneni, hakika ya ukumbusho utawafaa baadhi ya waumini. Na leo tutakumbushana katika jambo zima la umuhimu wa elimu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ana maisha ambayo anatakiwa kuyapitia, hususan maisha ya elimu. Na hili moja kwa moja tunajifunza kupitia kwa manabii wetu, kuanzia Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alipomuumba aliupandisha utukufu wake kupitia elimu. Wa ahlul majarra, na mitume wengine wote nao walipitia zoezi zima. Baada ya kuwa wamekamilika taratibu zao za utume, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu aliujaza utukufu wao kupitia unabii wao, aliupaisha kupitia ilmu. Kwa hiyo ahamiyatul ilmi, umuhimu wa elimu fi hayati linsani, katika maisha ya mwanadamu upo na unamlazimu mwanadamu ashikamane na umuhimu wa elimu. Wa ila, na kama si hivyo, basi mwanadamu huyo itakuwa amejiharibia maisha yake yeye mwenyewe. Lakini kuacha kujiharibia pia itakuwa amejitengenezea mahusiano mabaya na Mola wake, kwa sababu Mungu ameshasema katika Hadithul Qudus, taarifuni kabla an taabuduni, nitambueni kabla kuniabudu. Wa kaifa taabuduni wala taarifuni, vipi mnaniabudu aliyakuwa nyinyi hamnijui? Kwa hiyo kitendo cha kutaka kumwabudu Mungu, kwanza umsome Mungu mwenyewe, umjue huyu Mungu anayemwabudu ndio Mungu anayestahili kuabudiwa. Ukimsoma Mungu vizuri, basi ukamjua kwamba Mungu huyu ndo anayepaswa kuabudiwa, basi wewe nadhani utatengeneza umuhimu na lile la kumwabudu Mungu utalichukulia uzito mkubwa. Tukiangalia katika sura ya kwanza aliyoteremshwa iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume sura ya kwanza aliambiwa ikra, soma, wakati yuko pangoni kule. Kamshukia malaika tu Jibrili anamwambia ikra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, sijui kusoma, nisome nini? Pa kidogo palikuwa na shida pale kati ya yeye na mwalimu wake Jibrili, wakavutana vutana mpaka mwisho Mtume akawa anasema ikra, ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam.
Soma kwa jina la Mola wako ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma hali ya kuwa Mola wako ni mtukufu. Alladhi allama bilqalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Kwa hiyo sura ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake, alikuwa akikulia mpaka kufikia umri wa miaka 40, alianzwa kupewa ilmu kabla ya mambo yote. Amri ya kwanza alishushiwa amri ya ilmu. Kwa hiyo sisi wanazuoni anasema hapa, kwa nini kaambiwa soma lakini hakutajiwa hicho cha kukisoma ni kitu gani? Haya, namwambia ikra, soma. Asome nini? Cha kusoma ni kipi? Kwamba hapa hudhifa mafuul litamimi. Watu wa lugha wanasema kwamba ameondoshwa mafuuli kwa lengo la kueneza. Hakuambiwa labda soma elimu ya dini tu, bali hapa kaambiwa Mtume asome elimu zote, ashikamane nazo. Na si hapa ambiwi Mtume, wanaambiwa mpaka umati wake, ambaye ndio leo sisi tupo. Leo tunaiona dunia imepata maendeleo ni kupitia elimu ambayo Mungu ameyataka kwamba sisi tusome, tuwe watafiti, tuzisome elimu mbalimbali, udaktari, injinia, sijui uhasibu, tusome elimu zote. Mpaka mafikia maprofesa. Mtume akuambiwa asome elimu fulani tu. Sasa atakayesema kwamba mimi nasoma elimu hii tu, huwezi kunufaika na jamii. Watu wanakujua kwamba elimu yako ni elimu fulani, jamii itashindwa kuinufaisha jamii yako, lakini pia utashindwa jamii kukutumia kwa sababu elimu yako wanaijua ni elimu moja tu basi. Na wewe pia baadhi ya sehemu utakwama kwa sababu elimu nyingine wewe huzifahamu. Sasa kusoma elimu ambazo tunazitakiwa sisi tuzisome, kila elimu yenye manufaa unatakiwa uisome. Kila elimu ambayo inaleta manufaa kupitia wewe mwenyewe utapata manufaa, jamii itapata manufaa, unatakiwa usome. Mfano kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na kijana mmoja akamwambia, ausuni, nuhusie ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba unuhusie, ambapo kile utakachonuhusia nitakapokitenda itakuwa ni sababu ya mimi kupelekwa peponi. Mtume akamwambia, la taghdhab, usiadhibike, sio na hasira, sio na majazba, jazba zifai. Kwa hiyo hapa Mtume tunamkuta kupitia hadithi hii inatuelekeza moja kwa moja kwamba Mtume alikuwa ni mwanasaikolojia, kwa sababu yule bwana alipokuja, yule kijana alipomwangalia, saikolojia ikamwelekeza kwamba huyu ana shida katika maumbile yake, ni mtu wa jaziba sana, ana hasira nyingi sana. Kwa hiyo Mtume akamuhusia, la taghdhab, usiadhibike, usiwe na hasira sana. Faraddada mirara, kama hadithi nilivyoelekeza, akarudia sana mara nyingi, lakini Mtume alibaki pale pale kumwambia kauli yake au neno lake au tamko lake, la taghdhab, usiwe na hasira. Mzee katika imani, umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu au katika maisha ya mwanadamu. Elimu ndio imeshika maisha ya mwanadamu, yameshikwa na elimu. Maisha ya mwanadamu yoyote anaishi hapa duniani, maisha yake hayawezi kufika mbali kama hana elimu, kwa sababu leo hii huwezi kuajiriwa katika kampuni ya mtu kama elimu huna. Utaendesha vipi kampuni ile? Utasimamia vipi pale production zipatikane na wakati wewe elimu huna? Kwa hiyo ili tumpate mwanasiasa ni lazima pia mwanasiasa huyo awe na elimu. Ndio maana leo tunakuta tuna viongozi wetu wa kinchi, tuna mama ambaye anaendesha nchi hii, mama yetu Mama Samia. Pale kilichomweka pale ni elimu yake. Elimu ndio jambo la kwanza ambalo lilinyanyua ule utukufu wake. Sasa wewe ukisema wanawekana sijui ni chama ni nini, lakini kitu cha kwanza kilichomweka pale elimu. Kama angelikuwa hana elimu asingekalia nafasi ile. Lakini pia Adamu alipewa heshima kubwa baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Malaika Mungu alivyoita malaika akawashauri kwamba mimi nataka kupeleka duniani kule mtawala. Wale wakamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiki dima wa nahnu nusabbih bihamdika wa nusabbihu laka.
Kwa nini Mwenyezi Mungu anataka kupeleka kiumbe ambaye kule duniani atamwaga damu, ataleta uharibifu, ataleta shida, ataleta vita, eh? Kwa nini? Wa nahnu nusabbihuka, sisi tunakusabihi Mwenyezi Mungu, wa nukadisu laka, tunakutakasia wewe. Mwenyezi Mungu aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua, a'lamu, najua zaidi yale nyinyi malaika msoyajua. Mungu alipofanya akamuumba Adamu, baada ya kumuumba Adamu akamuita Adamu, akawaita na wale malaika kutoa zoezi la mtihani. Na ndio maana leo limebaki jambo hili duniani kote linatumika. Wewe leo hii kwenda kuomba ajira katika kampuni ya mtu, umeenda katika taasisi ya mtu, lazima watu waangalie majaribio. Je, kweli hawaangalii ukubwa wako? Lazima wataangalia, tumpe mtihani, tumpime. Je, huyu anachokisema ni kweli kwamba huyu kwa kweli kasomea mambo ya uinjinia, kweli uinjinia anaujua? Kwa hiyo utapewa jambo linalohusiana na uinjinia, tukuone kama ulikuwa unalizungumza tu kwa ujanja ujanja tukakupenya. Kwa hiyo mtihani ndio utatua majibu kwamba bwana huyu hapa hamna kitu, huyu bwana kajipachika tu katika jambo ambalo si la kwake. Ukisema ni daktari, nimesomea udaktari, lazima utapewa jambo linalohusiana na udaktari. Haya, tuangalie jaribio lako utapewa. Je, unaweza kulifaulu? Ukilifaulu basi bwana huyu kweli ni daktari mzuri, na wataangalia mahala pa kukuweka na watakuchukua katika ajira. Sasa Adam, baada ya kuwa malaika walileta kidogo kimgomo baridi kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumuumba mwanadamu, sisi tunakusabihi, tunakupa heshima kubwa, mwanadamu huyu atakwenda duniani, ataleta shida, ataleta tafaruku mkubwa. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi najua zaidi kuliko yale msiojua. Alimuumba Adam, na baada ya kumuumba Adam akawaita wale malaika wote, akamuita na Adam akamwambia kaa hapa, malaika kaeni huku. Yeye akawaambia, akaumba vitu vingi vya duniani vilikuwepo pale, akawaambia ambiuni biasma'i haulai in kuntum taalamun. Anawaambia malaika, nitajieni majina ya vitu hivi mkiwa nyinyi mnavitambua, nitajieni majina ya vitu. Wale wakasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaika walimwambia kwamba kutakasika ni kwako, la ilma lana, hatuna tunachokijua sisi isipokuwa kile ulichotufundisha. Hakika wewe ni mjuzi, alhakim, mwenye hikima sana, mwenye hikima mno. Mwenyezi Mungu akamwelekea Adamu, akamwambia ya Adam, ambiuhum bi asmai Adamu, watajie majina vitu hivi, watajie majina vitu hivi. Adamu akataja katika ule mtihani, katika vile vitu vilivyowekwa pale mbele ya malaika, malaika ambapo muda mdogo tu walitoka kushindwa mtihani ule, waliufeli. Adamu akavitaja kimoja badala ya kingine, kwamba ule unaitwa mti fulani, ule unaitwa mwembe, ule unaitwa mkarafuu, ule unaitwa hivi. Akavitaja vitu vyote vile ambavyo vipo pale. Sasa Mungu akamwambia malaika, usjudu li Adama, sujudieni Adamu, kumpa heshima. Sijida ile wanazuoni wanatuambia ni sijida ya heshima. Wakamsujudia Adamu isipokuwa Iblis aba wastakbar, alikataa na akajifanya yeye ni mtu mwenye kiburi, ni kiumbe mwenye kiburi zaidi. Kwa hiyo heshima ya Adamu ilipatikana kupitia jaribio la elimu ambalo Mungu alimuita Adamu, akawaita na malaika, akatengeneza mtihani wake, akawaambia haya malaika, fanyeni mtihani huu. Malaika wakashindwa, Adamu akaufaulu ule mtihani kwa 100%. Baada ya nini? Waallama Adama alasmaa kullaha, Mungu alimfundisha Adam, na Mungu alikana Adamu chema kwanza, akamjaza ilmu. Baada ya kumjaza ilmu, baada hapo akaambia malaika, nitajieni vitu hivi. Wale wakashindwa. Adam alifaulu katika elimu ambayo alimpa Mungu, baada yake alifanyia kazi na akafauli mtihani ule, na Adam akawa ndio bosi. Malaika wakampa heshima Adam ya sijida. Ndugu zangu katika imani, hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa kwamba umuhimu wa elimu katika maisha ya mwanadamu. Wewe mwanamke, kama una elimu, Utashindwa kuisimamia vizuri ndoa yako. Wewe kijana wa Kiislamu, kama una elimu utashindwa kuisimamia pia maisha yako, utashindwa kumsimamia mke wako huyu ule moa, utashindwa kusimamia familia yako. Na elimu zipo nyingi tu mwanadamu ambazo zinamtaka elimu hizo mwanadamu azisome. Kuna elimu za malezi, kuna elimu za saikolojia, kuna elimu za jamii. Jamii yako unaishi vipi? Mtu unaona anaishi katika jamii anakubalika, mambo ya jamii anayoyafanya, watu wanapopatwa na tatizo jamii inamkimbilia. Je, inamkimbilia kwa sababu ya utajiri wake? Unamkimbilia kwa sababu ya umaarufu wake? La hasha, si hivyo. Yeye pengine anajua kuendana na jamii, ana elimu ya kuishi vizuri na jamii, anashirikiana vizuri na jamii. Kwa hiyo mtu huyu hata akipatwa na shida, jamii yake itakuwa tayari kumkimbilia na kuweza kutatua yale ambayo yamemfika. Kwa ndugu zangu katika imani, tukaona tuilete hii mada yetu kuzungumzia umuhimu wa elimu katika maisha ya mwanadamu, kwamba maisha ya mwanadamu yameshikwa na elimu, sio maneno maneno tu ya watu leo wanapojizungumzia katika mitandao. Imeshikwa na elimu. Tafuta mtu, tafuta chuo kizuri, tafuta shule nzuri, nenda kasome, uwe na elimu nzuri, uwe na ufaulu mzuri, ili baadaye uje kuwa mtu mzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda kuona mambo yake yanafanywa vizuri. Anasema ta Mtume katika hadithi nyingine, inna Allaha yuhibbul amala, Mwenyezi Mungu anapenda idha ahadukumul amala, Mungu anampenda mmoja wenu atakapotenda tendo lolote, anyutikina, alifanye vizuri. Leo tukiangalia manabii wote walioletwa, Mwenyezi Mungu amewazungumzia kama tuliwapa elimu. Nabii Ibrahimu Mwenyezi Mungu alimpa ilmu. Nabii Lutu wa Lutwan na Lutu alipofikia umri wa kubalehe tulimpa ilmu. Ismaili tulimpa ilmu. Zakaria tulimpa ilmu. Hawa wote manabii wa Mungu anazungumza. Ukija katika manabii wengine mpaka waja wema walipewa elimu mbalimbali zikaweza kuongoza hii jamii katika jamii zao zilizowazunguka na kuwaongoza. Mfano Nabii Nuhu, Mungu anasema watainahu ilman watainahu hukman wa ilma, tulimpa hekima na tukampa na ilmu. Kwa hiyo tukiangalia kwamba hao manabii wote waliozungumzwa katika vitabu vya dini hawajaja tu hivi na kidarueshi darueshi, bali walikuja kwa mambo mzima, mfumo wao mzima waliusimamia kupitia elimu. Sasa ndugu zangu katika imani, leo tukiangalia Septemba 9 na 10, vijana wetu wa darasa la saba watakuwa na jukumu zito la kufanya mtihani. Mtihani huo unaofanya ndio katika muendelezo wa elimu yao, endapo kama wataufaulu vyema. Lakini mtihani huo kama endapo wataufanya kwa makosa, kama kujaribu jaribu tu, basi pia utatoa taswira mbaya katika maisha yao ya kielimu. Kwa hiyo mtihani unakwenda kutengeneza rekodi ya elimu yao, kwamba wameanzia darasa, wameanzia msingi, wameanzia nasari mpaka wamefikia darasa la msingi ya darasa la kwanza, mpaka leo miaka 7 wanafanya tahtimu ya kuhitimisha elimu yao darasa la saba. Sisi tunaombea dua Watanzania wote ambapo watakuwa na jukumu zito la kufanya mtihani, watoto wetu wa darasa la saba, vijana wetu wa darasa la saba. Hawa ndio marais wetu wa baadaye, hawa ndio viongozi wetu wa baadaye, hawa ndio nguvu kazi ya taifa letu la baadaye. Kwa hiyo tunawaombea dua. Jambo la kwanza tunaombea dua, lakini pia tutatoa maelekezo kupitia swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hatofeli mtoto yote kama wataichukua maelekezo haya kwa nia nzuri, wakatawasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hawatofeli katika jambo lao. Mtume anasema utulubul ilma walau biswina walau biswin fa inna talabal ilma faridhatun ala kulli muslimin, tafuteni ilmu japokuwa inapatikana China. Kama nasema itafuteni ilmu japokuwa China. Fa inna talabal ilma, hakika kutafuta elimu, faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, ni faradhi ya lazima, ni jambo la lazima kutafuta elimu kwa kila mwanamume na mwanamke, takiwa watafute elimu. Kwa hiyo watoto wetu tumewapeleka shule mpaka sasa hivi, leo ni mwaka huu wa 7 wanakamilisha elimu yao. Zipo juhudi zimefanyika na serikali kupewa maandalizi mazuri, zipo juhudi zimefanyika kwa upande wa walimu kuwasomesha vijana wetu kupitia matusheni mbalimbali, na wao pia wana mchango wao mkubwa watoto wetu kufanya vizuri, na tuna imani watoto wote wa darasa la 7 kupitia mkoa tuliowepo Dar es Salaam watafaulu, na pia kupitia mikoa mingine na kadhalika na nchi nzima watafanya vizuri kulingana na miundombinu mizuri iliyoboreshwa na wizara yetu ya elimu. Wanazuoni wametuelekeza kupitia swalatu naria. Hii swalatu naria wanasema ni swala ya moto. Mtoto yoyote au mtu yoyote mwenye jambo lake ikawa lina vikwazo vingi, basi alitengeneze jambo hilo kupitia swala hii ya Mtume. Litawasaidia watoto wetu kufaulu na kupata ufaulu mzuri. Mtume ni manufaa, na tumwambiwa muumini ni yule ambaye mwenye kutoa manufaa kwa Waislamu wenzake, kwa waumini wenzake, kutoa manufaa kwa jamii mbalimbali, hata sio kwa Kiislamu, akatoa manufaa, huyo ndo mtu bora. Mtume akasema mtu bora ni yule ambaye mwenye kutoa manufaa. Wewe ukiwa ni baba lakini utoe manufaa katika familia yako, wewe si baba bora. Ukiwa ni mama lakini mama wewe huna manufaa katika jamii yako, huna manufaa kupitia familia yako yenyewe tu, wewe sio mama bora. Lakini pia ukiwa ni mwalimu, mwalimu ambao huna manufaa kupitia jamii yako iliyokuzunguka, hayapatikani manufaa kutoka katika kupitia walimu wako, wewe pia sio mwalimu bora. Kadhalika pia tunafundishwa kwamba tuweze kupeana manufaa. Yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume akaamka usiku akamswalia Mtume mara 40, na baada hapo kabla ya kumswalia Mtume akatia nia yake, Mwenyezi Mungu na kuomba kupitia hii swala ya Mtume, kesho nakwenda kwenye tukio la mtihani, ya Rabbi nakuomba wewe ndo alimu, ndo mwalimu wa walimu wote, na wewe ndio alimu unawapa elimu maprofesa, unawapa elimu wewe, mashehe unawapa elimu wewe, maraisi unawapa elimu wewe. Elimu anaitoa elimu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye nuru ya elimu. Sasa tunawaombea nuru vijana wetu, lakini nuru ya kwanza wapitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukizingatia kipindi hiki ndicho kipindi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa mfungo 6. Kwa hiyo tutatawasali na Mtume, wamswalie Mtume usiku wake, wamswalie Mtume mara 40 kwa kusema Allahumma salli salatan kamila wasallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yusasqa al-ghamamu biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumi laka. Hii swala endapo utaisoma mara 40 usiku wake ambao kesho ndo unakwenda kusoma, unakwenda kuingia kwenye chumba cha mtihani, ukaisoma mara 40 na ukatia nia yako kabla ya kusoma, nia yangu ni Mwenyezi Mungu kutaka kufaulu mtihani, basi Mwenyezi Mungu atausimamia mtihani wako kwa 100% na hautofeli. Tuitumieni swala hii. Swala hii pia kwa matatizo mbalimbali, kwa wale ambao hawana kazi, kwa wale ambao wanataka kuhama kutoka wizara hii kwenda wizara hii, wanawaletewa vikwazo na mabosi tu. Lakini pia kama utafuata maelekezo ya swala hii, na tutatua namba zetu za simu, basi utaweza Kutatua matatizo mengi sana kupitia swala hii. Utatoa vikwazo vyako, utatoa shida zako, utatatua mambo mengi mengi mengi, kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao watu wanasumbuana, watu wanafanyiana tu shida shida. Mwingine ana jambo la kutaka kukusaidia, hataki kukusaidia. Mwingine ni mkubwa, ataka kuutumia ukubwa wake. Sasa tuitumie hii swalatu naria, swala ambayo ni swala ya moto, yani haraka kumfikia mtu haraka swala hii mtu kutatuliwa matatizo yake, shida zake na mitihani yake mbalimbali. Kwa hiyo sisi naitoa swala hii swalatu naria kwa Watanzania wote, waisome swala hii waweze kutawasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuisoma swala hii usiku wake, waisome idadi ya mara 40. Lakini kama watashindwa, basi ile baada ya swalati subuhi watakapokuwa wamemaliza, watakapokuwa wanakwenda kwenye chumba cha mtihani, wanakwenda mashuleni, waisome mara 11 tu, inatosha na watafaulu, na hakuna mwanafunzi yoyote atakayefeli. Itakupa ukumbusho, utakupa kumbukumbu katika mtihani, katika masomo yote ambayo uliotolewa pale, basi utapata kumbukumbu nzuri na utaufaulu mtihani wako vizuri. Kwa tunaombeni ndugu zangu Waislamu muweze kuichukua swala hii, wazazi, walezi, ili kuwafundisha watoto wenu, muweze kuwasimamia muda ambapo tayari wameshajiandaa wanataka kwenda shule, waisome pale pale nyumbani mara 11. Wengine kama watakuwa wapo katika manani yao huko wanajisomea katika kambi zao wamejiweka huko, basi pia waweze kuisoma kwa idadi ya mara 11. Lakini kabla ya kuisoma watie nia zao, watie nia zao. Wakishatia nia na nuia kupitia swala hii iwe sababu ya kumswalia Mtume, basi na mimi naomba sababu ya kufaulu mtihani. Mayahudi walilitumia jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafanikiwa kushinda katika vita. Wewe leo Muislamu ukamtumia vizuri huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaweza kushinda kila sehemu. Kwa hiyo yoyote anayetaka kushinda mitihani, majaribio, visa vya watu, majambo mabaya, uadui, basi shikamana na hii swala ya Mtume. Shikamana na swala ya Mtume, utatoboa katika kila hatua, kila sehemu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahatin wa nafasin biadad kulli ma'lumi laka. Isome swala hii, isome swala hii. Swala hii kwa mtu yoyote mwenye shida kubwa kupitiliza, yeye amekwama katika jambo lake au anahitaji jambo lolote, maadamu liwe jambo hilo la kheri, anaomba jambo la kazi, ina idadi maalum wanawazuoni wameiweka, idadi ya mara 4444. Somewa hii na maelekezo ambayo tunayoyatoa, ukafuata maelekezo yake basi, au ukafanyiwa dua hiki kisomo cha salatu naria, shida yako hiyo itakuwa moja kwa moja inaweza kutatuka tena kwa haraka sana pasipo kutegemea. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Mungu milango yake ipo wazi, anapenda kuombwa. Sasa wewe hutaki kumwomba Mungu, wakati mwingine Mungu anakupa mitihani makusudi tu ili mitihani ile umtafute Mungu upate kumuomba. Sasa tusibweteke, kitabu Qur'ani kimeshatoa maelekezo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inamwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Na Mwenyezi Mungu tunaambiwa siku ya unapofika usiku anateremka mpaka mbingu ya kwanza, rehema zake zinashuka kwa wingi, zinaangalia nani mwenye shida, nani anahitaji kazi nimpe kazi, nani anahitaji kufaulu nimpe ufaulu, nani anahitaji uongozi nimpe uongozi, nani anahitaji udiwani nimpe udiwani, nani anahitaji ubunge nimpe ubunge, nani anahitaji urais nimpe urais. Mwenyezi Mungu milango wake ipo wazi kabisa.
Na yeye kashateua fulani fulani atakuwa kiongozi, fulani atakuwa kiongozi wenu. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu tayari ameshayapanga. Wewe unataka riziki, unataka kazi nzuri, hutaki kuhangaika usiku, kuamka usiku ukamlilia Mwenyezi Mungu, eh? Mungu ambaye ameshasema kwamba yeye, Mtume anazungumza kwamba rehema za Mwenyezi Mungu mpaka zinashuka mpaka rehema ya mbingu ya kwanza, rehema zake zinakuwa nyingi, zinawataka waombaji. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kuwa na imani naye, kumwamini. Kumwamini basi. Kuwa na shida, jitahidi kuamka usiku, fuata haya maelekezo yetu tunaokuambia kupitia hii salatu naria, Mungu atakujibu shida yako kwa wepesi sana. Lakini pia nikimaliza maudhui yangu kwamba kulikuwa na bwana mmoja, yeye katika hizo zama zilizopita alikuwa akichonga fanicha za mfalme. Bwana alikuwa ni fundi seremala. Katika kisa cha kuizungumzia uzito hii salatu naria, mfalme anapohitaji makochi, hitaji sijui viti gani, mfalme moja kwa moja alikuwa anampa oda huyu jamaa ambaye ni fundi seremala. Sasa huyu jamaa alipewa oda na mfalme ya kumchongea kabati. Akalichonga kabati vizuri kwa namna aliyoiona kwamba ili kabati kwa hapa lilipofikia urembo huu, mfalme lazima tu atalikubali na atalipenda. Basi kampelekea mfalme, bana, kazi yako mfalme ulionipa ya kukuchongea kabati tayari nimeshaimaliza. Hiki ni kisa kilitokea katika zama hizo zilizopita. Yule mfalme alipoliona lile kabati halikumfurahisha, kasema, bana, kabati ulionichongea umenichongea kabati baya sana. Kwa hiyo akatoa maelekezo yake kwa askari wake kwamba huyu kesho saa 7 atakiwa aende akanyongwe. Mimi mfalme bana ananichongea kabati baya namna hii, sikavunja heshima yangu huyu, huyu sikanidharau, hajui mimi ndo mfalme huyu. Huyu fundi seremala akaambiwa kesho saa 8, saa 7 aende akaripoti pale kwenye gereza alilopangiwa kwenda kunyongwa. Ule mfalme, yule kijana fundi seremala akarudi nyumbani kwake, amelala usiku na mawazo. Mke wake akamshauri, tuamke usiku tufanye ibada. Wakamka usiku wakafanya ibada, akiwa tena ndo anamuaga mke wake kwa mara ya mwisho. Lakini si hilo tu, mke wake alimwambia, mimi nimepata kusikia mawaidha akizungumza kwamba yeyote atakayemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swala hii, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawa, Mungu atamuondoshea shida yoyote. Kwa nini mume wangu usiisome hii salatu naria, huenda ukafutua ye hukumu? Basi yule bwana alisoma ile salatu naria usiku, akaisoma mara 11 kwa imani na ikhlas. Lakini pia ilipofika salatu subuhi aliisoma pia kwa ikhlas. Baada ya kuwa subuhi imefika aliisoma mara 11. Mke wake yeye alisoma mara 10. Mke wake akaja kumwambia ikamilishe hiyo idadi ya mara 11. Yule bwana akaikamilisha mara 11. Baada pale ilipofika mida ya kwenda kuripoti, akatoka nyumbani kwake anakwenda kuripoti kwenye gereza ambalo ameshahukumiwa kunyongwa. Anafika pale gerezani, anapewa taarifa ya kwamba mfalme yule amefariki usiku wa saa 7. Lakini kabla hajafariki mfalme katoa usia kwamba yule aliyehukumiwa kuuawa Ndiye atakayekuwa mrithi wa kiti chake, na akatoa maagizo kwamba hukumu hiyo anaibatilisha asiuawe, isipokuwa huyo ndiye atakayeshika kiti chake. Kwa hiyo usia aliukuta huo. Bwana yule anafika pale kuripoti kuna kuuawa, akaambia bwana subiri, wewe hutouawa tena, na tunavyozungumza mfalme huyu ameshafariki, lakini ameacha usia kwamba wewe ndio wa kurithi kiti chake. Hapa mfalme kimemkuta kitu gani? Huyu mfalme jambo gani lilimkuta na nini aliyaona mpaka akatoa usia huo, na nini kilitokea mpaka uhai wake ukamuondokea? Tuendelee kushikamana na salatu hii, salatu naria. Maswala ya kufaulu kwa watoto wetu ni mambo madogo, likiwa jambo kubwa kama hili lilimuondokea huyu fundi seremala, hukumu hiyo haikumfikia na baada yake ndo akabeba ufalme. Swala hii ndio swala inayotoa riziki. Swala hii ni swala inayowapa watu kazi. Swala tunaria ni swala ambayo inawapa watu mafanikio. Swala tunaria ni swala ambayo inaondosha vifungo. Swala tunaria inafungua, inawapa watu yale mambo mazuri ambayo wanayataka kupitia swala tunaria. Kwa hiyo mimi nitatoa namba yangu ya simu ambayo ni 0687 155 666. Namba hii yoyote kama atakuwa na maswali atakayehitaji kututafuta kupitia darasa yetu ya leo tuliyoifikisha, na vile vile tunawaombea wanafunzi wote wa nchi nzima washikamane na elimu, lakini pia waende katika ufaulu wao. Mwenyezi Mungu awajalie wafaulu vyema, wafaulu vizuri, lakini waifanyie kazi hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili iweze kuwatoa katika giza iwapeleke katika nuru. Ni mimi ndugu yenu dhalili kwenu, na kama imetokea mapungufu katika haya ambayo mliyaona, basi alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu wote tuna mapungufu yetu, wa khuliqal insanu dhaifa, kila mwanadamu ana mapungufu yake, ana sifa ya upungufu. Hii ni sifa ambayo mwanadamu anayo. Kama tumeona kuna kitu chochote wewe hujakipenda, basi lakini tunaweza kushauriana kupitia namba zetu za simu. Ni mimi ustadhi wenu Khalid bin Bakar wa Ayubu Kaitaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.